Karibu mtazamaji wa KILI FM TV. Karibu katika Simulizi Kihistoria. Muandaaji na msimulizi wako ni mimi Ben Kuzwa. Andamana nami katika simulizi hii ya leo. Leo tutakwenda kujuzana kuhusu njia ya kuingia London almaarufu kama Tower Bridge. Wageni wengi ambao hawajawahi kutembelea Uingereza hulitambua. Kila mwaka maelfu ya watalii hulitembelea. Kila siku wakaaji wa London hulivuka bila kulizingatia wala kufikiria historia yake. Daraja la Tower Bridge ni moja wapo ya maeneo maarufu zaidi huko London. Daraja hilo lina uhusiano na mnara wa London ulio karibu, nalo si sawa na daraja la London lililo mbali kidogo. Huko nyuma katika miaka ya 1872, bunge la Uingereza lilijadili mswada wa kuidhinisha ujenzi wa daraja kwenye mto Thames. Licha ya kupingwa na gavana wa mnara wa London, bunge liliamua daraja lingine lijengwe, mradi ambao umbo lake lipatikane na lile la mnara wa London. Daraja la Tower Bridge lilijengwa kufuatia uamuzi huo wa bunge. Katika karne ya 18 na 19, madaraja mengi yaliunganisha kingo za mto Thames, nalo daraja maarufu zaidi lilikuwa lile la Old London Bridge. Kufikia mwaka 1750, daraja hilo lilikuwa hafifu. Pia lilikuwa jembamba sana hivi kwamba magari yalisongamana yalipokuwa yakivuka. Chini yake meli kutoka sehemu mbalimbali ulimwenguni zilishindania nafasi kwenye bandari iliyosongamana. Nyakati hizo kulikuwa na meli nyingi sana bandarini. Hivi karibuni mtu angeweza kutembea kwa kilomita nyingi juu ya sitaha za meli zilizokuwa zimetia nanga. Alipoombwa maoni na serikali ya jiji la London, mchora ramani aliyeitwa Horace Jones alipendekeza daraja la kushusha na kupandisha la mtindo wa kigoti lijengwe umbali fulani kutoka kwenye daraja la London. Daraja hilo lingeruhusu meli zinazoelekea bandari iliyokuwa magharibi mwa mto Thames zipite. Kwa maoni ya wengi, daraja hilo lilikuwa na muundo wa pekee. Jones alikuwa anatembelea maeneo mengi na madaraja madogo ya kushusha na kupandisha ya mifereji ya Uholanzi yalimpa wazo la kujenga daraja lenye sehemu mbili zinazoweza kuinuliwa ili kuruhusu mashua ndefu na meli zipite. Jones na wenzake walifaulu kujenga daraja la Tower Bridge kwa kutumia mbinu mpya za ufundi zilizohusisha kutumia vyuma na saruji. Daraja la Tower Bridge lina minara miwili iliyounganishwa kwa juu ya vijia viwili vya miguu vilivyo meta 34 juu ya barabara ya meta 42 juu ya mto unapokuwa umefurika. Barabara zinazotoka kwenye kingo zote mbili huishia kwenye sehemu ya daraja ambayo haisogei. Sehemu mbili za daraja zinazobembea zina uzito wa tani 1200, nazo hubembea na kuinuka kwa pembe ya digrii 86. Hata meli zinazoweza kubeba mizigo yenye uzito wa tani 10,000 zinaweza kupita salama chini ya daraja hilo. Nguvu ya maji ndiyo hasa zilitumiwa kuinua sehemu za daraja zinazobembea, kuendesha lifti na pia kutoa ishara za kuelekeza magari. Naam, liliendeshwa kwa nguvu za maji na kulikuwa na nguvu za kutosha, nguvu nyingi kuliko ilivyohitajiwa. Chini ya upande wa kusini wa daraja hilo kulikuwa na vifaa vinne vya kuchemshia maji ambavyo vilitumia makaa ya mawe. Vifaa hivyo vilivyotoa shinikizo la kilo 5 hadi 6 kwa sentimeta 2 za mraba vilipiga pampu mbili kubwa sana. Pampu hizo nazo zilipiga maji kwa shinikizo la kilo 60 kwa sentimeta 2 za mraba ili kudumisha kiasi cha nguvu zilizohitajiwa kuinua sehemu za daraja zinazobembea. Vifaa sita vikubwa vya kuhifadhi maji yaliyoshinikizwa vilitumiwa, kisha nguvu hizo zikatumiwa kuendesha injini 8 zilizoendesha sehemu zinazobembea za daraja. Injini hizo zilipowashwa, sehemu zinazobembea za daraja ziliinuka zikining'inia kwenye mitaimbo yenye kipenyo cha sentimeta 50. Ilichukua dakika moja tu kuziinua hadi juu kabisa. Leo nguvu za umeme zinatumiwa badala ya nguvu za mvuke, lakini kama ilivyokuwa zamani, daraja hilo linapofunguliwa magari yote husimama. Wanaotembea kwa miguu, watalii na wageni wengine hustaajabia kuona jinsi linavyofanya kazi. King'ora kinalia, navyo vizuizi vinashushwa kuzuia barabara. Gari la La mwisho linapita na waelekezaji wanatoa ishara kwamba mambo yako shwari. Kimya kimya, makomeo manne yanafunguka na sehemu zilizobembea za daraja zinafyatuka kwenda juu. Kisha macho yote yanaelekezwa mtoni, iwe ni mashua, motaboti au meli. Watu wote wanaitazama inapopita. Dakika chache baadaye ishara inabadilika. Sehemu hizo za daraja zinashuka kasi na vizuizi vya barabara vinaondolewa. Waendeshaji wa baisikeli wanachomoka mbele ya magari ili wavuke wa kwanza. Sekunde kadhaa baadaye, daraja la Tower Bridge linatulia tuli hadi pale litakapoinuliwa tena. Naam, ukiwa kwenye daraja hilo maarufu la London, unaweza kuona mandhari maridadi yenye kuvutia na yenye kupendeza sana. Ukitembelea London, mbona usichunguze kwa makini daraja hilo la kale? Bila shaka ukifanya hivyo utavutiwa sana na kazi ngumu na ya kustaajabisha ya wahandisi wa daraja hilo. Mimi mwandaaji na msimulizi wako ni mimi Ben Kuzwa.